Nimeona mijadala mingi inaendelea, lakini ngoja nikusogezee hii hapa leo. Unajua Simba anatakiwa kuomba msaada kwa Engineer Hersi Said ambaye ni rais ama president wa klabu ya Young Africans. Simba anatakiwa kuomba msaada kwa president wa Young Africans kivipi? Simba anashiriki mashindano ya kimataifa, na kwenye mashindano ya kimataifa kuna figisu nyingi sana ambazo huwa mara nyingi zinafanyika. Maanake wakati huu ambao wanaenda kucheza kule South Africa, lakini pia hatujui kwamba huko mbeleni watafika fainali ama itakuwaje. Wanatakiwa kwanza kupata msaada wa Engineer Hersi kama mtu ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Wanaweza kumtumia vizuri kuelekea kwenye haya mashindano, akawasaidia kuepukana na changamoto ndogo ndogo ama kuepukana na figisu ndogo ndogo ambazo wanaweza kufanyiwa nje ya taifa la Tanzania, hasa wakiambatana naye au yeye akiwasiliana na FA za kule au na vilabu ambavyo vinaenda kucheza na Simba kwamba jamani, hawa watu wanakuja, lakini hakikisheni kwamba usalama unapatikana, kila kitu kinapatikana on time. Wanaweza kujiepusha na figisu za hapa na pale, kwa sababu Engineer Hersi Said ni kiongozi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, ndio mtu ambaye anasimamia vilabu vyote barani Afrika pamoja na Simba yenyewe. Kwa hiyo wakati huu ambao Simba anaenda kucheza mechi za hatua za ya nusu fainali, mechi ambazo zinahitaji maandalizi mazuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja, wanahitaji kupata mtu kama Engineer Hersi Said awaongoze kwenye hii safari, kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, ni mtu ambaye tunapaswa kumtumia vizuri. Yaani yapo mataifa yanatamani kuwa na mtu kama Engineer Hersi au kuwa na wao wawe na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, lakini wameshindwa kupata hiyo nafasi. Lakini kuna mataifa kama Morocco, Egypt, Tunisia ni mataifa ambayo yanajua sana kutumia watu kama hawa. Manake Engineer Hersi kama angekuwa ni mtu labda na wa Morocco au wa Tunisia au wa Egypt, ungeona namna ambavyo vilabu vyao vingekuwa vinamtumia vizuri. Vingemtumia vizuri sana na wangenufaika naye kwa kiasi kikubwa. Lakini hapa kwetu kuna kaujinga fulani ka Usimba na Uyanga, ndiko ambako kanaweza kusababisha Simba au timu zingine za Tanzania zisiweze kumtumia vizuri Engineer Hersi kwenye mashindano ya kimataifa kama haya au zinavyoenda nje kucheza dhidi ya vilabu vingine. Hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kusababisha timu zetu zisinufaike sana Engineer Hersi. Lakini kama wataondoa ile dhana ya Usimba na Uyanga ndani yake, Simba wana uwezo wa muombe Engineer Hersi Said awasaidie kwenye hizi hatua ili waweze kufika fainali ya kuchukua ubingwa, kwa sababu Simba akichukua ubingwa mafanikio hayatajwi kama ni ya Yanga au hayatajwi kwamba yameletwa na Engineer Hersi, bali mafanikio yanatajwa kwa Simba ambao wamekuwa mabingwa. Hata kama wataambatana na Engineer Hersi kwenda kwenye mechi hizo za kimataifa, au labda kwa ataambatana naye kwa namna yoyote ile, au atawasaidia kwa namna yoyote ile, yeye atakuwepo kwa mwemvuli wa AKA wa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, lakini hata kuwepo kwa mwemvuli wa Young Africans. Manake akienda na mwemvuli wa AKA, ina maana Simba wanaenda na kiongozi wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, hawaendi na kiongozi wa Young Africans. Sijui mnanielewa vizuri. Wakiondoa Usimba na Uyanga, kwa sababu huyu ni mtu mwenye ushawishi mkubwa, manake popote ambapo atatokea vilabu vitamheshimu, na hata kama vilipanga kufanya hata kama kuna timu ilipanga kufanya figisu, haiwezi kufanya hiyo figisu kwa sababu kiongozi wao yupo. Sasa kama kiongozi wa Umoja wa Vilabu barani Afrika yupo, unafanyaje figisu? Manake Simba wakiambatana na Engineer Hersi itawasaidia kupunguza zile figisu ambazo wangeweza labda kufanyiwa nje ya uwanja. So hiki ni kitu ambacho natamani kuona viongozi wa Simba wanakifanya. Wao kama viongozi wamuombe Engineer Hersi Said awasaidie kwenye hizo mechi za kimataifa, itawasaidia kuepukana na changamoto ndogo ndogo. So I believe kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kama wakiamua kukifanya serious. Wamuombe Engineer Hersi awasaidie, waachane na ubishi ubishi, awasaidie kitu, lakini pia wakubali kukaa na Engineer Hersi na hata kumshauri baadhi ya vitu kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anasikilizwa sana barani Afrika, ni mtu ambaye anakaa kwenye vikao na CAF, kwenye mapendekezo ya kanuni, maboresho ya kanuni na nini. Timu zetu zinapaswa kumtumia Engineer Hersi vizuri kwa kuangalia changamoto za mpira wetu, kwamba kuna wakati inabidi wamsaidie kumpa mawazo ya namna gani ambavyo nafasi yake kama mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika unaweza kusaidia kukuza soka letu. Tukimtumia vizuri Engineer Hersi Said atasaidia sana mpira wetu kukua, lakini tukileta zile mambo, zile siasa za Usimba na Uyanga ndani yake zinaweza kupelekea mpira wetu ukaendelea kuwa kama hivi ambavyo tunauona. Angalia hii Al Ahly namna ambavyo wanalitumia vizuri shirikisho la CAF kuwepo pale kwao. Wanapeleka mashinikizo kila siku, kila siku wanapeleka mashinikizo na CAF inawasikiliza. CAF inawasikiliza kwa sababu shirikisho kwanza lipo pale kwa Misri, lakini pia wana uwezo wa kuwafesi viongozi wao direct. Yaani leo viongozi wa Al Ahly wana uwezo wa kuzungumza na rais wa CAF direct, ndio maana inakuwa ni rahisi. Watu wa Morocco wanaweza kuzungumza na CAF direct kwa sababu kuna Beida yuko pale, ni miongoni mwa watu wenye ushawishi mkubwa kwenye soka la Morocco na Afrika kwa ujumla. Kwa ndio maana anawasaidia sana Morocco. Hata RS Berkane ile kesi yao na MC Alger wameshinda kwa sababu yani ile kesi pia wamepata ule ushindi kwa sababu utawaambia nini wakati viongozi wao wengi wako pale kwenye shirikisho la soka barani Afrika? Kwa hiyo vilabu vingi vinanufaika na viongozi wao kuwepo kwenye mashirikisho haya. Sasa leo kwa sababu Yanga haipo kwenye haya mashindano, manake Simba kutokea Tanzania inapaswa kumtumia vizuri Engineer Hersi. Engineer Hersi awasaidie kuepusha na figisu za hapa na pale. Wakimtumia vizuri atawasaidia kuwavusha hapa walipo, hawatakutana na changamoto za nje ya uwanja, na mwisho wa siku wataenda kucheza mechi zao vizuri na watafanikiwa kufuzu kwenda hatua ya fainali na pengine hata kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tumtumie vizuri Engineer Hersi. Huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Vilabu vyote ambavyo viko chini ya CAF viko pia chini ya Engineer Hersi Said. Maanake atakachokizungumza ndio kitu ambacho kitatekelezwa. Kwa hiyo viongozi wa Simba, mashabiki na wadau, mkubali kwamba awamu hii Young Africans Simba wanapaswa kuomba msaada kwa Engineer Hersi Said ili aweze kuwasaidia na kuwavusha hapa walipo. Yaani wale sio swala la kubishana bishana. Hii ndiyo reality. Wakiongozana na Engineer Hersi kwanza wataepukana na changamoto za hapa na vifigisu za hapa na pale, lakini pia wataheshimika kwa sababu wanatembea na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Itawasaidia sana kwa kiasi kikubwa. Natamani kuona Simba wanamtumia vizuri.